Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Uchebe Uchewise pamoja na yule mpenzi wake ambaye anakwenda kwa jina la Agnes. Sasa kuna mapya ambayo yameibuka ambayo yanamuhusu Uchebe na yule mwanamke ambaye anakwenda kwa jina la Agnes, na yameweza kusambaa sana katika mitandao. Nikasema si mbaya, inabidi na wewe uweze kufahamu kinachoendelea. Bwana, Uchebe kuvimba kote kule, kujishaua, sijui ana mtoto mkali, ana pisi fulani nzuri tamu, sijui nini, kumbe bwana ni kiki bwana. Unaambiwa yule sio mwanamke wake. Yule mwanamke ana mwanaume wake na wana mtoto mdogo. Uchebe pale alipo hana mwanamke, ila anatumika kuweza kumfanya yule dada akapata fame, na mwisho wa siku yule dada ana malengo yake tofauti. Kwa taarifa ambazo zimetufikia tukafahamishwa, yule dada anataka kuwa mwigizaji wa filamu, ameshaanza kujaribu jaribu huko. Kwa hiyo hataki kukaa tu nyumbani watu wasimjue, akaona atajulikanaje ili hata hao madirector sijui manini nini, watu ambao wanatengeneza movie waweze kumfuata kama mtu ajulikani. Ndo akamtumia Uchebe. Baada ya kuona Uchebe pia amekuwa mtu anazungumzika sana katika mitandao, lakini pia Uchebe anajulikana kwa sasa hivi, ndio yule bidada akaamua kujiweka kwa Uchebe ili aweze kupata fame. Lakini unavyoambiwa yule mwanamke si mwanamke wake wala nini. Na kilichopo kwa Uchebe ni kweli Uchebe anaumia kumkosa Shishi, ndio maana amekuwa akipiga madongo, akiandika caption ambazo zinakuwa nzito nzito, sijui za kutukanana, lakini ukweli ni kwamba yule mwanamke si mwanamke wake, na Uchebe roho yake bado ipo kwa Shilole, anatamani kurudi, na ndio wameshabwagiana mambo, anarudije? Hapo ndipo ulipo utamu. Iko hivi, kama ambavyo unafahamu, ni miezi kadhaa toka Uchebe na Shilole walipoamua kuachana, baada ya Shilole kutupostia zile picha kwamba amepigwa na Uchebe sijui nini, vitu vingi ambavyo alivieleza. Baada ya pale tukaja tukamuona bwana Uchebe akiwa na mwanamke mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Agnes. Alianza kumposti posti tu kwenye mitandao, anamposti nusu, baadaye akaja kumposti mazima, hatimaye tukaanza kumfahamu huyo bidada. Pisi fulani hivi yenye rangi ya mtume, imetulia tulia, ina vitu vile vitu ambavyo wanaume wengi ndo maradhi yao. Kwa hiyo akaa anamposti, oh, mimi na mpenzi sijui nini, mwanamke anavaa tight, anakaa vizuri, sio wengine wanavaa kaunda suti sijui nini. Akaa anarusha madongo kwamba yule mwanamke akivaa tight inamkaa vizuri, sio kama vile Shishi huwa anavaa kaunda suti sijui nini. Stories zikawa nyingi sana. Lakini sasa kumbe mwisho wa siku Shishi alikuja kuzungumza kitu akasema, mnajua yule sio mwanamke wa Uchebe, yule mwanamke amemlipa Uchebe kufanya kiki. Uchebe asitambe sana kwamba mimi namuumiza, mimi nikiwa na Romi na mahusiano yetu, lakini yule si mwanamke wake. Yule mwanamke ana mtoto mdogo na hapo alipo ananyonyesha, ananuka maziwa. Ananuka maziwa tena? Mbona haya mazito? Sasa taarifa zilivyozidi kuwa nyingi, ndugu yetu Sudi Brown akaingia kazini, akaenda kutuletea umbea fulani hivi heavy. Sudi aliposti picha ya Uchebe na yule mwanamke akaandika kiki, alafu akaandika pale chini kwamba Uchebe na Agi wanatuchezea akili zetu. Imebainika kuwa ni mchezo wa kukikishana. Inasemekana eti Agi ana mpenzi wake na wanaishi pamoja. Uchebe na bwana wa Agi sasa hivi ni marafiki, wanashirikiana kwenye huu mkakati. Umeone, kumbe yule mwanaume wa Agi na Uchebe ni kitu hichi. Yule mwanaume wa Agi ameona mke wake anataka kuwa maarufu, namna gani watatumia kuwa maarufu? Na watu wengi siku hizi wanautafuta umaarufu kwa gharama yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Ndio unaona wengine wanaposti video zao za utupu, kitu ambacho hata ukipata umaarufu huwezi kuufurahia. Lakini unakuta mwingine atatukanana kwenye mitandao, atachamba watu, atafanya nini, mwisho wa siku anakuwa maarufu. Sasa huyu bidada yeye anataka kuingia katika kiwanda cha filamu, anafanyaje? Mtu muda huo ambaye alikuwa na hit ni Uchebe aliyempiga Shilole. Kila mmoja alikuwa anamzungumza Uchebe amempiga Shilole. Bidada akaona hapa hapa hili ndo tobo la mimi kudumbukia. Ndo wakakaa mezani na Uchebe, unahitaji kiasi gani cha fedha? Pale Uchebe mwenzenu yupo kazini, analipwa hiyo, sijui anaenda jimu, sijui anaenda kwenye interview, sijui anaenda wapi. Na watu wanasema kwamba huyu mwanaume akikaa kushoto, Uchebe kweli anaweza kumpitia mke wake, kwa sababu hizi kiki zinakuwaga kiki, mwisho wa siku mambo yanatokea, watu wanaamua kufanya kweli. Wewe unamwekaje mke wako na mwanaume mwingine eti unafanya kiki? Mwisho wa siku naye yule mwanaume ukute karoho kana sogea sogea. Kwa hiyo bwana Sudi akawa ameandika vile kwamba kinachoendelea hapa ni kiki. Sudi alikuja kuandika kitu kingine, akaja kusema hivi: Agi anaishi na mwanaume wake ambaye kwa sasa ni rafiki wa Uchebe, na makubaliano ni kwamba Uchebe amkaribishe mjini bibie Agi kwa kuwa ameingia kwenye uigizaji. Hivyo basi kwa kutangaza kuwa wapo mapenzini, wakaamua kufanya hivi. Uchebe angeliweza kunyamaza, Watu wangemnyamazia, lakini watu walimshtukia baada ya Uchebe kuanza kupiga vijembe kila siku, akawa anarusha vijembe. Vijembe vyake vilikuwa vinatupa wasiwasi, hasa mimi, Sudi anasema vile. Ukizichimba kwa undani unaona kabisa Uchebe alikuwa anateseka kutokana na ndoa yake kuvunjika kwa bahati mbaya. Ilikuwa inabidi apige vijembe ili kupunguza mawazo, ingawa busara ilikuwa ni kunyamaza. Lakini pia kingine kilichotushtusha ni namna caption za Agi zilivyokuwa zinaandikwa Kiarabu Arabu. Ukweli ni kuwa Uchebe na Agi hawajawahi hata kula denda. Agi ni pisi ya mtu, ila huyo mtu ana moyo kweli kweli, watakuja kudonoana kiukweli ukweli, aje kulia machozi ya damu. Akawa ameandika vile. Sudi anachomaanisha kwamba Uchebe zile caption zake zilikuwa zinawashtusha watu wengi, kwa sababu kama kweli umeamua kuachana na Shishi, mmepeana talaka, kila mtu ana maisha yake, kwa mwanaume mwenye utimamu asingeweza kuwa anajibizana vile na Shishi, anatupa madongo, anafanya nini. Lakini mbona caption za Uchebe zikawa za madongo vile, watu wakasema hebu ngoja tuingie mzigoni. Niliona hata Juma Lokole pia alisema jamani, hawa watu wanafanya kiki. Yaani kwa hiyo Uchebe ameshashtukiwa. Sio kusema eti kwamba eti yupo kwenye furaha anafurahia mapenzi sijui nini, hakuna lolote. Ile ni kiki ili kuweza kumtrendisha huyo bidada ajulikane, aweze kuonekana hata kwa waandaji wa filamu wamuite. Lakini upande mwingine Uchebe hana mapenzi, hana nini. Uchebe amekuwa ni mtu wa kurusha madongo sana. Katika Instagram page yake kuna posti aliposti, aliandika mwanaume mwenye muonekano ni mmoja tu, Uchebe kama Uchebe, una miss kupiga picha na mimi, akimaanisha kwamba yeye ndo mwanaume mwenye muonekano, hakuna mtu mwingine mwenye muonekano. Kwa hiyo Shishi ana miss kupiga picha na yeye, yani Shishi ana miss kupiga picha na Uchebe. Kuna picha nyingine akaja kuposti akasema kiboko ya matapeli, roho yake Uchebe, akamposti yule mwanamke wakiwa wako gym. Kwa Uchebe siku hizi anaenda gym na yeye mwenzetu anafanya mazoezi, vitu kama hivyo. Mjini ni fame tu mwenzetu, unafanya hadi mazoezi, unafanya nini. Uchebe alikuwa ametulia, Uchebe alikuwa ustaz maalim. Ukizungumza naye kwenye interview, astaghfirullah lazim, astaghfirullah lazim. Hajaongea maneno mawili bila kuweka astaghfirullah lazim. Yaani akifanya hivi unasikia Allahu yaalam, namwachia Mwenyezi Mungu, lillahi, yani anaapa hapa nini nini, yani maneno yale ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini siku hizi Uchebe nakwambia anajiachia kifua wazi, anapiga picha zile sehemu ambazo kistaarabu huwa hazipaswi kuonekana sana, zile sehemu nyeti Uchebe anaziachia, yani nini. Yani kiukweli mjini mambo ni mengi, kumbe ni kiki. Kwa hiyo Uchebe yupo kazini jamani, kwa taarifa ambazo tumefikishiwa tukaona si mbaya na wewe uweze kufahamu Uchebe yupo kazini. Lakini ukirudi nyuma, hata Shishi kama na yeye pia ile ni kiki, mimi hata simuelewagi pia. Yule Romi kweli ni mpenzi wa Shishi au na wenyewe wana jambo lao? Ukute kama na wenyewe wana jambo lao hivi, yani usiwaelewi elewi, siwasomi kiukweli. Lakini mbali na hilo, Shishi kuna maneno fulani ambayo aliyazungumza na Uchebe ameyakanusha. Shishi alisema eti Uchebe hajui kusoma wala kuandika. Uchebe amesema anajua kusoma na anajua kuandika, zile caption anaandikaga mwenyewe. Lakini kwa kutazama hichi ambacho kinaendelea kutokea kwa Shilole na Uchebe, wawili hao ni bado wanapendana. Yaani kwa kinachoonekana ni watu fulani ambao bado wanapendana, lakini sasa ndo kila mmoja ameshakuwa huko, huyu anamwona mwenzie yuko busy na mwanamke mwingine, huyu anamwona mwenzie yuko busy na mwanaume mwingine. Sasa anafanyaje ili kuweza kumuumiza huyu? Ndo unaona wanakuwa wanarushiana madongo, wanapostiana picha ambazo hazifai, sijui sehemu nini nini, vitu vinakuwa sio vizuri. Lakini mwisho wa siku Uchebe kumbe pale yuko shughulini, yupo kazini mwenzenu, mshahara unaingia kwa kufanya yale anayoyafanya. Ila huyo mume wa Agi naye ana moyo jamani, tuzungumze ukweli. Mwanamke wako yule alivyo hivyo unamweka kabisa na mtu mwingine eti anafanya kiki. Ila hizi kiki zina mitihani. Sasa kama unafanya kiki, kwa nini usiandae bajeti yako ukatengeneza movie yako nzuri tu ambayo utaipeleka sokoni, itafanya itakutambulisha na watu wengi watakujua, watakutafuta, kuliko kuandaa kiki? Kama ni kweli wanafanya kiki, hii pesa anayomlipa Uchebe ukute hata ni gharama kubwa ambayo angeandaa bajeti yake, akamtafuta watu ambao wamebobea kwenye masuala ya movie, wakakaa hapo wakatengeneza filamu yao, akaisambaza, akaiuza, angepata hiyo fame, angepata pesa, angejulikana zaidi kuliko kutengeneza kiki alafu saa nyingine unakuta uigizaji wenyewe ni sifuri. Kwa mwisho siku itakuwaje? Wacha tuone itakuwaje, lakini kwa taarifa ambazo tumepatiwa ndo hizo, na mimi nikasema si mbaya niweze kukupenyezea uweze kufahamu kwamba Uchebe na yule bidada wa kuitwa Agnes sio wapenzi.
Wako kishughuli, wapo kibiashara zaidi, wapo kikazi kabisa. Kwa hiyo kumbe yale yanayotokea kwa Shishi na Romi wanavyokuwa wameenda vile kwenye sehemu za bata, sijui wanapiga picha wameegemeana, sijui wamefanya nini, ile kitu Uchebe inamuumiza. Ndio maana yeye na Agi hamjaona wakiwa katika picha tata, kupiga zile picha labda za kukumbatiana, sijui za nini. Hapana, hawajawahi kuposti picha za hivyo. Kumbe kinachoonekana mpaka wasiposti picha za hivyo, wasipige, yule Agi ana mume wake. Sasa kama Uchebe unatubishia sio kiki, basi fanyeni hata mna nani, mpige tu ile nani hivyo eti tuone basi. Kama kweli. Mimi naitwa Fatma, nikutakia wakati mwema, kwa heri.